Asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya ndani ya studio. Wageni wangu, tunaendelea na mada yetu hii leo tukiwa tunazungumzia masala ambayo yanaathiri vijana, ambayo yanasababisha afya kuathirika na hata mienendo ya vijana kuathirika, hususan wakati huu wa likizo. Pastor Salina, ama kabla nije kwako, ngoja nirudi kwa daktari.
Ndio.
Manake kuna hili swala ama kuna hii ripoti ambayo ilikuwa imetoka ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, ikawa imeratibu kaunti mbalimbali ikisema kwamba kuna kaunti ambazo maambukizi ya ukimwi bado yanaongezeka na yanakithiri kwa kiwango kikubwa, ikiwa ni Samburu, Homa Bay, Siaya, Kisumu, Migori, Kisii, Mombasa, Vihiga na Uasin Gishu miongoni mwa nyingine. Na katika ripoti ile ilisemekana kwamba vijana pia wanaathirika kwa kiwango kikubwa. Nadhani hamasisho zimekuwa zikiendelea sana na hata katika maeneo ya shule, katika colleges kumekuwa na hamasisho nyingi tu. Kwa nini bado visa kama hivi vinatokea, na ni kipi ambacho unaona bado kimekuwa ni changamoto katika kuhakikisha kwamba vijana hawapatikani katika kundi la wale ambao wanaathirika na maradhi ya ukimwi?
Umeguza penyewe seme, kwa sababu vijana ndiyo kesho ya nchi hii, ndiyo kesho ya wanadamu duniani. Na tuseme kwamba tuna hofia kwamba uwezekano wa kuwa na AIDS free generation by 2030 inaonekana hiyo ndoto inadidimia, kwa sababu tunaona miongoni mwa wanaopata HIV nchini Kenya inakisiwa kuwa visa 61 kwa kila siku. Na kila siku miongoni mwa hawa vijana ni 41.
Kila siku kuna watu wanaambukizwa.
Vijana wa kati ya miaka 15, ninapoongea kuhusu vijana ni kati ya miaka 15 kwenda mpaka miaka 29. Na miongoni mwa hawa vijana ambao wanaambukizwa zaidi ni wale wako kati ya miaka 15 kwenda miaka 24, ambao ni wachanga zaidi. Na sababu ziko nyingi, lakini sababu ya kwanza tunaona ni kuhusu kuingia kwenye kufanya ngono miongoni mwa vijana hawa wachanga ambao hawajawahi kuona katika maisha ya mtu ambaye amekufa ukimwi. Kwa hivyo wengi siku hizi hata wanashangaa ukimwi upo kweli? Kuambukizwa tu, hamna, si hautishi tena.
Nakumbuka wakati kulipokuwa hamasisho zimeanza, kulikuwa na yale mabango barabarani yanaonyesha mtu mwenye ukimwi, hata sio vifo, mtu amedhoofika kabisa.
Ya vifo. Amekonda. Amekonda.
Nadhani zile ilikuja ikaleta watu wakawa na hofu kidogo, lakini saizi imefanywa ni kama ni kitu cha kawaida. Kuna mwingine mwanzo juzi nilimsikia akisema afadhali ukimwi kuliko saratani.
Ama yeah, by the way, people do say
Na wengine wanaogopa mimba kuliko kuambukizwa ukimwi.
kuliko HIV.
Na kwa hivyo watafanya ngono na wameze zile tembe. Hawatumii tena kinga.
Kinga.
Na tunajua kinga, usipoziba ufa itabidi ujenge ukuta. Na hivi ndio shida ambayo tuko nayo, kwa sababu jambo la kwanza ni hiyo tulisema peer pressure inachangia sana vijana kuingia kwenye ngono wakiwa wachanga sana. Takwimu za hapa karibuni zinaonyesha kwamba miongoni mwa vijana wa kike wanaingia kwenye kuanza ngono ikitegemea maeneo ya nchi na mahali wanapoishi wakiwa na umri mdogo zaidi, hata umri wa miaka 11. Vijana wa kiume miaka 12, 13.
Kwa hivyo wasichana wanaanza mapema kuliko wavulana.
Wasichana wanaanza mapema 2 years earlier, kwa sababu jambo ile kubwa sana miongoni kwa nini ukimwi inaelekea sana vijana hawa wadogo sana sana hata hawahusiki katika ngono na vijana wa umri wao. Wanahusika na ngono ile tunaita transaction sex na wazee ambao ni ya wasichana wanahusika na wanaume ambao wamewazidi kwa umri, ile hii baba culture.
Sasa hawa wasichana
Kwa sababu utaona kwamba vijana wa kike wameambukizwa ukimwi mara 4 zaidi ukilinganisha na vijana wa kiume wa the same age. Ni kwa sababu wanahusika na wazee. Na wazee those who are 30, 40 years old, hao ndio wanawaambukiza hawa wasichana wadogo. Na hawa wasichana wadogo huenda ndio wataambukiza kwa sababu ako na sugar daddy na ako na boyfriend. Sasa most of the time wasichana ndio watakuja kuambukiza the boyfriend.
Brenda, utalizungumzia vipi hilo?
Yes. Okay, naweza sema enye HIV case za sahii niko juu kwa amongst age of 15 to 24. Kwa sababu sahii by the people hawataki kutumia hizi mipira za kondomu, kusema tu ukweli. Na pia nimekuwa nikifanya my research kuhusiana na venye wasichana wana prefer. Unaweza pata msichana anataka, yani ana prefer apate mimba kuliko kupata, yani anaogopa sana mimba kuliko HIV. Mtu akwambia, ah, mimi sitaki mimba, nataka mimi sitaki mimba. Anaogopa sana kupata mimba kuliko HIV na ajui sasa hapo
Hataki mimba lakini anataka kufanya ngono ambayo si salama.
bila protection. Na pia vijana wengi pia wapendi protection. Utasikia atakwambia, ah, sasa nitakulaje switi na karatasi shuali na si tamu na wanakataa. Unaweza pata yes, we ni girlfriend, maybe unampelekeanga mtu wako mipira za kondomu, anakwambia mimi sizitaki hizi, nini unaniletea, unaona? Sasa unaona mtafanya hivyo, alafu baadaye unapata unaambukiza mwingine maybe bila kujua.
Pastor Salina, ni umri gani mwafaka kwa vijana kuanza kujihusisha katika hizi shughuli ambazo Brenda amezitaja?
Ndio. Kitu ya kwanza pia bado niko kwa wazazi ili nipate kuzungumzia vijana. Wazazi wengi wanaamini kwamba nikisha lipa fees, nikishaleta chakula kwa nyumba, nimeleta kila kitu, basi nimefanya kama mzazi. Wazazi wengi ni vile tulisema hawana hiyo ujasiri ya kuongea na watoto wao. Na unapata pia watoto vile umesema ya kwamba ukimwi sasa waoni kama ugonjwa hatari. Wakati ile walikuwa wanahamasisha, wanakuja to the village, wameleta hiyo, wameonyesha mtu mwenye amekonda, anakupea example. Vijana wengi unaopata anasema ukiwa na ugonjwa ya pressure, ukiwa na ugonjwa ya diabetic na ugonjwa ya ukimwi, yote ni sawa kwa sababu ni ugonjwa utameza dawa the rest of your life. So bado tu wameanza kufananisha sasa kusema iko kwa orodha moja.
Okay.
Kumeza ya pressure na kumeza ya ukimwi bado ni sawa. Na kwa hivyo unapata kwamba waogopi wanasema mama ako na pressure, hata mimi nikiwa na AIDS, basi wote tunameza dawa.
Well,
Na hivyo unapata kwamba vijana wengi wanajijoja, wanajipeleka kwa kusema kwamba hata sio kitu ngumu sana.
in case ikitokea itokee tu.
In case tu ikitokea itokee, nitakubali. Kwa hivyo ningependa kuambia vijana njia mwafaka vizuri kwa wa vijana wajue kwamba wana maisha ya kuishi. Hata kama mzazi aliathirika kwa njia nyingine ama ile nyingine, tuachane na maisha ya wazazi, tukuje maisha yako kama kijana. Wewe haujapata familia, wewe haujafika kesho, maisha yako iko namna gani kesho? Ikiwa wataendelea kufanya hivi, ni kwamba sasa ile vision hata ya jamii inaanza kupotea. Na kwa hivyo vijana wengi tena waendi tena hata kanisa wala msikiti hawaendi tena. Unapata wanaenda tu ile ya kufurahisha wazazi. Hata achipiki kwa hiyo kanisa anaenda. Kwa hivyo tungependa kuambia vijana wajue kwamba kesho inawangojea na hata wachachelewa. Wanaweza anza kutoka leo. Inafika mahali unasema kwa maisha, hata kama nimefanya fanya huku, nataka nianze maisha yangu upya. They can decide to keep themselves clean hata kuanzia leo tunapozungumza, na wataishi maisha mzuri.
Daktari, nataka tulizungumzie hapo. Amezungumza swala ambalo na hakika kuna mtu limemgusa mahali. Pengine amekuwa akisema kama hivyo, nitameza dawa nini na nini. Athari ambazo pengine watu hawazijui ambazo zinatokana na kupata magonjwa ya zinaa ama pia virusi vya ukimwi ni zipi kwa hawa vijana wa sasa wapate kuzifahamu? Manake sawa dawa utameza, lakini utakuwa una athari gani pengine kisaikolojia, kimwili na katika maisha ya siku zijazo?
Niseme kuna tofauti kubwa katika kuishi maisha bila virusi na kuishi maisha ambayo mtu ameambukizwa na virusi vya ukimwi. Jambo la kwanza, kama jamii bado itakutenga. Watu wakishajua uko umeambukizwa bado utatengwa. Kuna mahali utakuwa unaenda unaona watu hawakukumbatii. Jambo la pili ni kwamba dawa ambazo unameza, wanasema kule mtaani dawa si supu wala si uji, Ina madhara. Kila dawa unameza ina madhara, na dawa za ukimwi ambazo unameza kila siku zina madhara, na madhara haya ndio unaona kila baada ya miezi 6 tunapima ini linafanya kazi namna gani, figo zinafanya kazi namna gani, kwa sababu dawa hizi zina madhara kule. Zina madhara pia kwa sijui thyroid inaitwaje kwa Kiswahili,
Koromeo nafikiri.
koromeo. Ina madhara kule. Na kwa hivyo baada ya miaka 15 hivi utaona tofauti. Kuna dawa ambazo zinaathiri hata shape ya mwili, hasa kwa kina dada. Zina badala ile shape ambayo Mungu natural shape, zinaharibu ile shape, inaharibika. Jambo la pili nirudi niseme kwamba ukishatumia hizi dawa kwa muda inafika mahali pengine hazifanyi kazi, inabidi umove kwa dawa zingine ambazo ziko na more toxicity. Jambo la tatu ningependa niwakumbushe, na hili ni muhimu, waliandike mahali. Kuwa na virusi vya ukimwi, kuishi na virusi vya ukimwi kunaongeza maradufu nafasi ya kupata ugonjwa wa kifua kikuu, ambao inakuwa ni 10 times higher chance in life ya kupata tuberculosis. Na jambo lingine ni kwamba saratani za kila aina, hasa saratani ya njia ya uzazi kwa akina mama na saratani zinginezo katika mwili zinaongezeka kuliko mtu ambaye haishi na virusi. Hata anayemeza dawa na asiyemeza dawa. Virusi hivi vinachangia uongezekaji wa saratani. Kwa hivyo si maisha tu ya kawaida. Ni vile dawa zinawasaidia kuishi maisha bora kwa sababu wako ukimwi. Niseme jambo lingine finally, mortality, nafasi za kufa katika maisha, ile tunaita crude mortality ya general population katika nchi ya Kenya, nafikiria iko kama asilimia, tunasema ni iko kama 8, about 8 per thousand population per year. Miongoni mwa walioambukizwa virusi vya ukimwi iko karibu mara mbili, kwa sababu iko 13 per 100,000. Kwa hivyo unaona kuwa na virusi kwa ukimwi vinadhiri maisha yako kutoka kwa socially, psychologically, kwa sababu pia unafikiria mambo haya, na hata biologically mwili mwenyewe unaathirika, nafasi za kuishi na urefu wa maisha pia unapunguka. Na mwisho kabisa kuanzisha familia kama mtu ambaye anaishi na virusi vya ukimwi kama vile pasta amesema hapa, ni ngumu, kwa sababu itakuwa kuwaje mtu anakuambia mimi niko virusi vya ukimwi lakini ningependa nikuoe. Inakuwa maisha ni tofauti sana. Kwa hivyo kuna nafasi, kuna
Wacha ikitokea itokee bahati mbaya, lakini isitokee kwamba umefanya tu kutokana na kwamba hujali.
itokee bahati mbaya makusudi. Yes.
Sawa sawa, mtazamaji, ni kutokana na mambo kama haya ambapo mashirika na watu mbalimbali wamekuwa katika jitihada na harakati za kuwahusisha vijana kuweza kutumia muda wao vyema. Manake kama alivyosema Brenda ni kwamba pia pressure na pia watu kutotumia nafasi zao vizuri kunawachangia kwamba akili zao zinakuwa zinawafanya wanafikiria mambo ambayo hayastahili. Kwa hivyo tutakuwa tukienda katika kaunti kuzungumza na wanahabari wetu. Kwa hivi sasa naarifiwa kwamba twende Samburu, manake Boniface Baraza kule anazungumza na baadhi ya watu ambao wanawahusisha vijana kuweza kutumia muda wao vyema. Boniface, kama unanipata, tueleze ni yapi ambayo hasa umetutayarishia kutoka eneo hilo.
Mwanamisi Amadi, hapa kila mwanafunzi amenafasika kupata nafasi ya kupata ujuzi ama kupokea ujuzi hapa, hususan ile ya kushona, japo pana ujuzi mbalimbali ambayo wanapokezwa hapa kipindi hiki cha likizo. Na moja kwa moja ningependa tu kuwahusisha wanafunzi hawa watufahamishe, je, ujio wao hapa ama uwepo wao hapa umewafaidi kivipi? Mwanzo utajitambulisha kwa majina na upo kidato cha ngapi na kuja hapa kuna kusaidiaje?
Kwanza kwa majina ni Mzela Luchule Yan, mi niko form 2. The main business ambayo imetuleta hapa hivi ni ku gain skills na ku gain knowledge ambayo inaweza kutusaidia kwa maisha ya baadaye. So,
Unajiita nani?
Mi kwa majina naitwa Esther Arika, niko form 2. Huku kumenisaidia sana nikikuja na gain knowledge, skills. Like let's say tukiwa pale home tuna waste a lot of time, utatukuta tumeengage na idle talk. Sometimes unajikuta tuna engage na drugs. Sasa nikikuja huku nimegain knowledge, sasa najua kushona.
Mwanamisi Amadi, wanafunzi hawa wanaungama kwamba ujio wao hapa unasaidia kukabili mienendo mibaya katika jamii, hususan ile ya kujihusisha na madawa ya kulevya, maswala ya mimba za utotoni. Lakini tunasema na muasisi ama kasisi wa kanisa hili la KG hapa kutufahamisha ni kwa nini wao wameamua kipindi hiki cha likizo kuwashirikisha wanafunzi hao. Mwanzo jitambulishe na kwa nini mmeamua kuwashirikisha wanafunzi.
Kwa majina langu ni Reverend Peter Kiama, taasisi ambayo tumejitolea kama kanisa ili kusaidia vijana hawa wa kike na wa kiume kwa sababu ya mambo ambayo si mazuri. Jambo la kwanza, kuna madawa ya kulevya, mimba za mapema, hata pia unakuta ugonjwa wa HIV uko hali ya juu katika kaunti yetu ya Samburu.
Je, mnaanzia shule ya msingi ama ni shule ya upili pekee ama ni vyuo vikuu pekee?
Kuna wa high school, kuna wa primary mpaka wa university ambao tuko nao hapa.
Kosi gani ambazo mnawapatia?
Kosi ambazo tunawapatia kuna ususi na kuna tailoring, kuna kushona sweta, pia hata tuna kompyuta.
Je, pana ada yoyote ambayo wanalipia?
Hatuna ada yoyote wanaolipia, tunawapa msaada, tunawasaidia, maana hii ni furaha yetu kuona vijana hawa wa kike na wa kiume miaka inayokuja wanajisimamisha na wako sawa, so sisi tunagharimika.
Tunapomalizia, una imani kwamba mpango huu utasaidia kushusha idadi hiyo ya juu ya mimba za mapema na ya HIV?
Ndiyo, nina hakika kwa sababu huyu mtoto wako hapa kutoka saa 2 apate lunch hapa na ifike kitu saa 10 hivi ndio tunamwashilia ndiye aende nyumbani kusaidia mama pia. Na pia tunaagiza wazazi, mtoto anapotoka mahali hapa amfuatilie.
Mwanahamisi Amadi, kwa sababu ya muda, umesikia kasisi mwenyewe amesema kwamba wanawashirikisha wanafunzi hao kuanzia mida ya saa 2 hapa hadi mida ya saa 10 na kisha wanawaruhusu kwenda nyumbani. Basi kutoka hapo inakuwa ni jukumu la mzazi. Hivyo pana kibarua cha ziada kwa wazazi kujukumika mida hiyo wanapotangamana nao, watengeze ukuruba wa karibu na watoto wao. Niruhusu nitie kikomo kwako Mwanahamisi Amadi.
Asante sana kwa taarifa hiyo na pia kutuonyesha njia mbalimbali ambazo vijana wanaweza kujihusisha wakati huu wa msimu wa likizo kuweza kutumia muda wao vyema. Sehemu nyingine nadhani pia iwapo kuna watu wanaweza kuwashirikisha vijana kwa njia kama hizo itakuwa ni bora zaidi. Kwa sasa naarifiwa tuende Nakuru, manake Evans Asiba yuko tayari kuzungumza na mshauri nasaha ambaye amekuwa katika mstari wa mbele kuzungumza na vijana kwenye kaunti hiyo, kuwapatia ushauri wa jinsi ya kuishi vipi na yapi kuyaepuka na yapi kuyatilia maanani ili kuwa vijana ambao wanaweza kuwa na maisha bora baadaye na kuweza kujitegemea. Asiba, kama uko tayari, kazi kwako.
Na Mwanahamisi, uliosema ni hakika kwamba nitakayekuwa nikizungumza na yeye ni yule mwananasaha ambaye amekuwa akibobea katika kaunti ya Nakuru kwa miaka zaidi ya 4. Tumekuwa tukitembea na yeye pengine kila mwisho wa mwaka kuzungumza na wanafunzi akiwa na vikao kama hivyo, lakini hii leo niseme kwamba wiki mbili zilizopita mtihani wa darasa la 8 ulipokamilika, alikuwa na kikao na wanafunzi wale walikuwa wamefanya mtihani wa darasa la 8, samahani, akizungumza nao kwamba kuwapatia yale ambayo ni muhimu kuhusiana na swala nzima la vipi linda kabla ya kurudi shuleni mwakani. Lakini moja kwa moja acha nizungumze naye, nisiwe mwenye kuzungumza mengi, na mwenyewe yuko hapa, pengine tuambie shughuli hii alianza mwaka gani na pengine lipi la muhimu wanafunzi wanapokuwa nyumbani. Wengi wanakutambua ka Teacher Moses. Teacher Moses. Pengine safari ya miaka 4, tunajua kwamba zaidi ya miaka 4 umekuwa ukifanya kazi hii, na kwa miaka 4 ambayo umekuwa ukishirikisha, miezi miwili wanafunzi watakuwa nyumbani. Mambo niseme tu kwamba ni lipi la muhimu wanapokuwa nyumbani, lipi la kufanya, ni shughuli zipi wanazostahili kufanya, na vile vile pia ukitupa mpangilio wako, kwa sababu najua kwamba kila wiki angalau una wanafunzi kutoka vikundi tofauti tofauti tofauti. Mambo vipi?
Asante sana. Kwa majina wananiita Teacher Moses na makansela pia motivational speaker. Nimekuwa na vijana hawa ambao wanafanya mtihani wa 8 na pia wa form 4 ambao tunamaliza next week. Yangu ni kuwapatia, I counsel them and I guide them and I mentor them ili wakuwe watu responsible kwa society. Kama sasa hivi ukiangalia, mimi nimekuwa nikifanya mambo haya kwa zaidi ya miaka 25. Nikilenga class 8 na sasa pia nalenga form 4 na vile vile pia chuo kikuu. Lakini kwa la msingi ni kwamba saa hii watakuwa miezi miwili nyumbani. Na ukiangalia kwa sasa hivi wazazi wanapiga kelele, hawajui watoto wao watafanya nini. Na kwa yale nimegundua ninapokuwa nikiongea na hao moja kwa moja ama nikiongea kwa group counseling, mambo mengi yanajitokeza.
Wengi wao wamekuwa lazy, hata hawataki kufanya chochote kile, wanataka kulala, kuona TV, waone cartoon, wakae pale kwa movie. Na hata ukiangalia uhusiano wa wazazi wao hawauko, kwa sababu hata washirikishwi kwa mambo hayo yote. Na wazazi pia wajua watawapeleka wapi kwa miezi miwili. Na remember this is a festival holiday. Kwa hivyo mambo mengi yanatendeka. Kuna mabashi yanafanyika, kuna wengine wanangoja kufanya academic fire, na hiyo yote inapofanywa wakimaliza wanarudi nyumbani. Sasa yangu ni kukuja nami naingilia pale katikati ili niwapatie mafunzo ambayo itawasaidia, na si ya madarasa peke yake ama wakae in a classroom setup. I'm also doing team building for them ili pia watumie miili yao, watumie akili zao, watumie nafsi zao ili washirikishwe kwa kila kitu. Kama sasa nikiangalia yale ni malenga sasa, hata sasa tuongee sana madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya ni kama sasa imekuwa too common, but again we are still fighting it. But again ukiangalia kuna mambo mengine pia imejitokeza, ukiangalia kwa ambao wako na masimu. Patia wa class 8 au class 4 wamejiingiza kwa mambo mengine pale internet. Unapata mtoto anachat mpaka saa 11 asubuhi. Nilikuwa nimeingizwa kwa chat moja pale, naona wanaongea mpaka asubuhi saa 11, wanaambia na good morning. Hawa watoto walali. Ndiposa unaona mchana wanalala kwa nyumba. Na wanakuwa vivu. So with me now I have a program that I'm running with them. Na washirikisha na natoa mafunzo na napatia team building, naambia jinsi ya kuishi pia na wazazi wao. Pia wazazi hawaelewi. Most of them they are coming from the boarding school. So wakirudi nyumbani they become strangers at home. So hata akiangalia baba.
Kuna itilafu hapo katika mitambo ya Siba, lakini atakapokuwa tayari vizuri tutarudi kwake amalizane na Moses ambaye ni mshauri nasaha. Mwenzangu upande wa pili ananieleza kwamba iko sawa, kwa hivyo hebu tuwasikize kabla ya kuendelea hapa ndani ya studio.
Okay, asante. Nilikuwa nasema hii ni generation mpya imetokelezea. Si kama vile sisi tulilelewa na kutatolea watoto wetu. Hao watoto wako na kitu inaitwa peer pressure. Adolescence inaingia wakiwa wadogo. They don't know how to handle it. So when nikianza kupangilia mpango yao, kama sasa jana ni juzi nilikuwa Solai na kikundi kama hicho. Sasa pia kuna initiation inaendelea, rite of passage. Pia I'm deeply involved there kwa sababu we also are trying to make these boys to become men. Tunataka vijana hawa wakuwa wanaume, wasio vijana wakubwa. Vijana wakubwa na ambao wanafika miaka 20, miaka 30, hawataki kuhama, wanakaa tu pale nyumbani. Lakini hawa watoto tunataka wakuwe wanaume, waanze kukaa kama wanaume, wakuwe wasafi, waanze kuona programu ambayo ni safi na waanze kushirikishwa kwa mambo ambayo itawapeleka kwa hatua nyingine zaidi. Kwa maana sasa hii ukiangalia most of them they are idle.
Pengine tu kwa sababu pengine za kimtambo na vile vile, hebu kwa sekunda au dakika moja, mwito gani ulionao kati ya watoto hawa wakiwa nyumbani na vile vile pia wazazi wao wengine unasema kwamba ni kama wageni kwao, ni mwito gani ulionao kati ya hawa wawili, mzazi na mtoto?
Yangu ni kwamba sasa this is a great, wazazi wanafaa wachukue nafasi hii kujua watoto wao. Maana wakirudi shule kama hawajajuana, watakapomaliza masomo watakuwa stranger kwa hiyo nyumba. Sasa ningeomba wazazi wakuwe na program ambao waanze kujuana na watoto pia waanze kujua wazazi wao. Waanze kujua baba anapenda nini, mama anapenda nini, ili watoto na pia yale wanaambiwa na wazazi wao wazingatie. Wazazi wanaona mbali, hawaoni hapa, wanaona mbali, na kila mzazi najua kwa maana angetaka mtoto wake akuwe mtu wa maana. Kwa hivyo watoto mtii wazazi wao, watii wazazi wao. Na nyinyi wazazi pia mwanze kuwashirikisha watoto kwa mambo ambayo itawasaidia, mambo ya msingi ambayo itawasaidia. Hata waanze kujuana, waanze kuongeleshana. Sasa hiyo ni jambo la si la kawaida kuona mzazi akiongea na mtoto wake. Ni kugombana. Hata watoto wananiambia, "Ai, mama asipopiga kelele, hiyo nyumba ikaliki. Lazima afanye kitu mama apige kelele." That should not be the way. Tunaomba watoto watii wazazi wao. Na vile vile hata mimi niko hapa kama ama counselor, na mambo mengi nimeyajua. Najua mambo mengi kuhusu watoto. Ili nikitoka kwa wazazi, kuna wazazi wengine watatazirai. Watoto wanafanya mambo mengi sana lakini they look very innocent. Hawa kwa sababu waongeleshani. Yes. Na ndiposa ningetaka wazazi, na kama ungetaka pia usaidie mzazi asaidiwe, jua mtoto wako ni nani. Na maana sasa hivi wacha niwaambie ukweli, watoto wengi wanaomba wahame nyumbani mwao. Wanaomba watu wakimaliza form 4 wahame. That will not be the way. Watoto wanataka kuhama kwao. Wanataka kuenda sleep over kwa majirani. Ati mtoto anakaa sleep over kwa majirani siku 3 na mzazi anajua. Mtoto ana simu, hujamnunulia simu, hujua ametoa wapi simu. Na unaona pia simu na amerejista na nani. Kwa hivyo hata wazazi wajue watoto wao hizi simu wanatoa wapi. Wajue marafiki zao ni kina nani. Ili hivi kwamba ukiyajua marafiki zao ni kina nani, utajua anatembea na nani. Yes. Nashukuru sana, asante sana.
Asante.
Haya basi, Mwanahamisi pamoja na mtazamaji wetu mliomsikia, huyo ni mwalimu Moses Muriuki ambaye ni mwananasaha katika kaunti ya Nakuru, akiwa mwenye kutupa kiundani pengine hali ilivyo au miezi miwili hii ya wanafunzi nyumbani. Lakini tutakapokuwa tukiondoka katika kaunti hii ya Nakuru, basi tutakuwa tukielekea mapumzikoni, na tukirudi, mwenzangu akiwa studio Mwanahamisi atakuwa akiendeleza mazungumzo haya leo mdahalo wa leo. Mimi Evans Asiba, twende mapumzikoni.